Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Linus Tinabo. Ni mwendelezo wa darasa letu la elimu ya kiroho. Ni mafundisho ambayo kimsingi ukitaka kuwa mfuasi mzuri wa Yesu Kristo na uweze kupata matunda ya Kristo au matunda ya Mungu, lazima uwe na ufahamu. Yaani ufahamu, ndio maana Biblia inasema kwamba ufahamu mwema huleta upendeleo. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo yaliyo chanya, ni lazima uwe na maarifa, uwe na ufahamu, na ndiyo zawadi kubwa sana ambayo Mungu anatuzawadia sisi wanadamu, maana anatupa ufahamu na maarifa ili tuweze kutatua changamoto. Sasa leo tunaendelea na darasa letu ambalo nataka niseme na wewe katika siku ya leo kuhusiana na ufuasi wa Kristo au kumjua Kristo Yesu wa utukufu. Maana yupo Yesu ambaye alikuja duniani akazaliwa kibinadamu, akakaa duniani, akaonwa na watu wote. Yaani kila mtu alimuona na kumsikia maneno yake aliyosema. Alionwa na watu walio wema, alionwa na makahaba, alionwa na majambazi, wachawi, washirikina, yaani kila aina ya mtu alimuona Bwana Yesu na akamsikia. Lakini ilipofika wakati wa Yesu alipokufa na kufufuka, sasa aonwi na kila mmoja, wala ajuliwi na kila mmoja, wala asikiwi na kila mmoja, maana ni Yesu sasa wa utukufu. Yeye anao watu maalum wanaomsikia, watu wanaomuona, watu wanaomsikia na ndio wanaomfuata. Ndiyo maana nasema mimi nitakuwa pamoja nanyi japo ulimwengu haunioni, lakini ninyi mtaniona kwa sababu nakaa kwenu. Ndiyo wale waliopenda kufunuliwa kwake na kutembea katika njia zake za kumpendeza. Sasa leo nataka niseme na wewe kwa habari za kwamba ni lazima uingie gharama ili kusudi uweze kumsikia, kumuona na kumfuata Yesu wa utukufu. Ni lazima uingie gharama. Gharama sio kwamba utatoa fedha, kwamba fedha ndio zitakufanya umuone Yesu. Kama walimwengu wapo wanaodhania kwamba kwa fedha zao ndiyo Mungu kuwajua, au wanasadiki ya kwamba watu ambao wana fedha, akiwa ni anahudumu katika habari za kiimani, habari za Injili, akijiita mtume au nabii akiwa na fedha, ndio watu wengi husadiki ya kwamba mtu huyo anaweza akawa na kweli ya Mungu au akaweza akawa anamjua Yesu. Lakini Yesu anahitaji gharama. Biblia inasema Yesu alisema na makutano au alisema na watu ambao walikuwa wanahitaji kumfuata. Tutasoma maneno ya Bwana katika kitabu cha Luka sura ile ya 14 na ule mstari kuanzia mstari wa 25. Biblia inasema hivi: makutano mengi walipokuwa wakimfuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwanaye na ndugu zake waume kwa wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. 27 Biblia inasema mtu yoyete asiyechukua msalaba wake na kuja kwangu, kuja nyuma yangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndugu yangu, Yesu anawaambia watu au makutano waliokuwa wanafuatana naye, watu waliokuwa wanamfuata, yaani watu waliotaka kuwa wafuasi wa imani, lakini anawaambia maneno haya yanaonekana ni mazito, yanaonekana kuwa magumu, lakini ndivyo ilivyo. Hii ni gharama. Yaani anaposema ni lazima mtu yeyote yule abebe msalaba na anifate, msalaba sio utabeba kama aliyobeba yeye, bali ni kuingia gharama. Gharama unaweza kuingia gharama ya muda, unaweza kuingia gharama ya nguvu, yani kujikana nafsi, kuwekeza jambo, kwa sababu ni lazima Mungu aone jambo gani ulilotenda, ni jambo gani ambalo litakufanya kuwa na kibali cha kipekee mbele za Bwana, ni jambo gani ambalo litakufanya kumuonyesha Bwana kwamba huyu yanitafuta mimi na kweli ana nia ya dhati na mimi, ili akufunulie, ili akufanye kuwa mtu maalum juu yake. Wapo watu ambao Waliingia gharama. Kwa mfano, nikitoa mfano kama wa Musa. Musa anakimbia ikulu ya Farao. Anaikimbia ikulu ya Farao ambapo alikuwa anakula anachokitaka, anakunywa anachokitaka, anasafiri anakokutaka, anafanya jambo analolitaka, maana alikuwa mtoto wa ikulu, mtoto wa kifalme. Lakini anaona kwamba kukaa katika mazingira yale, ndiyo maana Biblia inasema kwamba aliona kwamba kukaa katika hali ya kukaa katika udhalimu, kujifurahisha kwa udhalimu kwa muda kitambo haimfai. Akasema bora niende kuishi na watu wa Mungu katika hata tabu na shida, lakini ndivyo yalivyompendeza. Kwa hiyo ile ni gharama. Kama sasa hivi watu wanavyopenda yaliyo mema na mazuri, kumtoa katika mambo yaliyo mazuri ili aende kupata tabu na shida kwa ajili ya Mungu, hiyo ndiyo gharama. Kwa hiyo mwana wa ufalme inahitajika kuingia gharama ili umjue Yesu, umsikie na umfuate Yesu wa utukufu. Kwa hiyo ndiyo maana alisema ni lazima yeyote atakayetaka kunifuata abebe msalaba, ni lazima aingie gharama. Kwa hiyo sasa leo hii tuna wimbi kubwa la watumishi wa Mungu wanaojinasibu kwamba ni wakubwa, mitume na manabii, lakini ni lazima iwepo gharama walioingia ili kusudi waonekane kuwa na vibali vikubwa vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ni gharama gani aliingia mtu? Watu waliamriwa kuoa makahaba ambao yani kimsingi kila atakakopita anadharauliwa, anatukanwa, anasontwa na watu kwa ziaka, kwa sababu amefanya jambo kimsingi ambalo ni kwa macho ya kibinadamu wanalidharau, lakini kwa Mungu ndiyo utukufu wenyewe. Biblia inaniambia Mtume Paulo kabla hajaitwa na Mungu, yeye alikuwa ni mtu aliyekuwa maarufu, alikuwa kamanda, mtu anayepigiwa saluti, mtu anayekula mishahara mikubwa, lakini anaamua kuachana na yale mambo ambayo alikuwa anayaona mazuri. Ndio maana anatuambia katika kitabu cha Filipi kwamba yale mambo ambayo nilikuwa nayaona ya thamani na ni mazuri kwangu niliachana nayo na nikahesabu kuwa mavi kwa ajili ya uzuri wa Yesu Kristo. Kwa hiyo aliachana na yale mambo, akaingia gharama tena ya kutokuitwa kamanda, bali kukamatwa na watu, anapelekwa hata magerezani kwa ajili ya injili ya Kristo, lakini ameingia gharama. Tazama anavyosema katika kitabu cha Timotheo sura ile ya kwanza, Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili sura ile ya kwanza, na nitasoma mstari ule wa 10 na nitaanza mstari wa 10. Anasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatilisha mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo nimewekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala si tayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Kwa hiyo Biblia inasema, Paulo anasema kwamba kwa ajili ya Injili amefanywa kuwa mhubiri, mtume na mwalimu. Lakini kwa ajili ya hivyo vipawa alivyopewa kufanya hiyo kazi, ndiyo imemsababishia kupatikana na mateso. Kwa hiyo sasa, yani anasema anapatikana na mateso, sio raha ambayo kama watu wanavyosadiki hivi leo kwamba mhubiri wa Injili, mtumishi ambaye ni mkubwa, ni lazima aishi katika maisha ya raha na thamani, aishi kama mfalme. Lakini huyu mtumishi wa Mungu mkubwa anasema kwa ajili ya utume, ualimu na uhubiri nimepatikana na mateso haya, lakini si tayari, kwa maana ninamjua aliyeniita, aliyenipa kazi hii, kwamba anaweza akailinda kile kitu ambacho nimeweka amana mpaka siku ile nitakapo Pokea taji. Kwa hiyo mwana wa ufalme huyu anaingia gharama. Ni gharama hiyo ambayo inampa kuonekana na mateso. Ndio maana katika kitabu cha Wakolosai anasema, ninayafurahia mateso yangu yaliyopungua kwa Kristo, mimi niyamalizie, yatimilike katika mwili wangu. Kwa hiyo anasema ninayafurahia mateso. Lakini tukiangalia katika zama na majira haya ambayo watu wengi wamependa kuishi katika raha na vitu vikubwa, ndio wanasadikia kuwa watumishi wa Mungu walio wakubwa ni lazima wawe na fedha, wawe na vitu, wawe na mali, ndio wanasadikika kuwa ni watumishi wa kweli ya Mungu. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni dalili za kuwa ni giza, kwa maana hakuna gharama watu walioingia. Gharama labda ni kuwa na fedha za matangazo, kuwa na fedha za kufanya watu wamwamini, basi ndizo zinamuinua kana kwamba yeye anamjua Kristo. Lakini Yesu anataka mtu aingie gharama. Lazima ili umjue, uonekane ni wa kweli mbele zake na uwe mfasi mzuri, ni lazima uingie gharama. Ni gharama gani huyo mtume wako ameingia au nabii wako aliyoingia ili apatikane kuwa na kibali cha namna hiyo, yaani kibali kikubwa. Ni gharama gani aliyoingia? Tunaona watu wengi wakina Mtume Paulo anasema hii inapatikana na mateso haya kwa ajili ya kazi ya mhubiri, mwalimu na mtume. Sasa ukiona mtu anatokea tu kwa sababu ameshiba anakuambia mimi ni nabii, ana gharama yote ila ameingia, lazima uwe na wasiwasi naye, na ni kwamba yaweza akawa ni muongo, kwa maana ni lazima mtu aingie gharama. Ndiyo maana Yesu alisema hivi kwamba mtu ili awe mfuasi wangu na ili aweze kuwa mtumishi wangu na mwanafunzi wangu wa kweli, ni lazima ajikane nafsi, abebe msalaba na nifuate. Huyo ndiye nitakayemfunulia kweli yangu. Kwa hiyo sasa, mwana wa ufalme, hata wewe ambaye umekaa katika hali ya kusikiliza watu ambao wanawaita kwamba njooni mpokee vitu, njooni mpokee baraka, ni lazima ujue kwamba ni lazima uingie gharama ili uzipate baraka za Mungu. Ni lazima uingie gharama ya kujikana nafsi, kuwekeza kwamba Mungu ni lazima aone kipo kitu umefanya kwa ajili yake, naye ndipo atakapoona kwamba huyu anastahili kustahilishwa kile anachokihitaji. Kwa hiyo mwana wa ufalme, Mungu akubariki sana katika hayo. Tuendelee kujifunza na mengine na mengine, ili uwe na ufahamu, maana maarifa ndiyo tunuku ya Mungu kwa mwanadamu. Atupe maarifa ili tuweze kufikia katika malengo na kusudi lile Mungu ambalo amekusudia kwetu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.